Kuna msemo wanasema, "If your dreams don't scare you, they're not big enough," nikimaanisha kama ndoto zako hazikutishi basi hazitoshi. So malengo yako hayapaswi kuwa kirahisi kufika, yanapaswa kuwa makubwa kiasi kwamba yanakuogopesha kidogo, yanakutrigger. So ni Jumanne ya siku ya pili ya wiki. I hope you're all good. It's your favorite girl Nancy. Karibu kwenye The Viral ya Gavo TV. On to the first section ya Inside the Borders, ndani ya mipaka ya Afrika. Msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz amepost kwenye Insta story yake akimwonyesha mwanafunzi aliyekuwa akiheshimu wimbo wa taifa, huku wanafunzi wengine wakiendelea na shughuli zao. So Diamond amesema mwanafunzi huyu atakuja kufanikiwa baadaye bwana, kwa sababu ana heshima na busara. So akitoboa watu wasije wakasema labda ni uzuri wake, labda hivi na hivi, lakini ni heshima aliyokuwa nayo tokea chini. Stepping down to the next section across the borders, tunapanda ndege na kutua nchini Marekani. Comedian na mwigizaji Druski ametajwa kama mshtakiwa katika kesi iliyorekebishwa inayowasilishwa na Ashley Praham dhidi ya Diddy. So kesi hii inajumuisha madai mazito sana ya unyanyasaji wa kijinsia na aina nyingine za unyanyasaji. So inaeleza madai kwamba Druski alishiriki katika unyanyasaji unaodaiwa kufanyika katika sherehe ya 2018 iliyoandaliwa na Diddy. So Druski amekanusha vikali madai haya na amesema kwamba ni uongo uliotengenezwa na yeye kipindi hiko 2018 hakuwa public figure na wala hakuwa na uhusiano wote wa tasnia hii ya burudani, na he was a broke man ambaye alikuwa anaishi na mama yake, na moyo wake unaumia sana akisikia jambo lolote linalohusu unyanyasaji. Moving on to the next story, rapper, YouTuber na mfanyabiashara DDG amesema kwamba imekuwa ngumu sana yeye kumuona mtoto wake Halo, na ameeleza kwamba anazuiwa kupata nafasi ya kumuona mtoto wake na imekuwa miezi kadhaa sasa tangu amuone Halo. Pia ameeleza hisia zake kwamba wanamchukulia kama babysitter au nani, nikimaanisha kama yaya fulani hivi, we njoo tu mchukue mtoto ukae naye sisi tukiwa busy hivyo. So kama wanamchukulia kama ni baba huyo mtoto. So anatamani alifikisha swala hili mahakamani, lakini anahofia kumuumiza mzazi mwenzie Hailey. So ni design fulani hivi, hawa celebrities wakishakuwa na mtoto, upendo na amani inapotea. So unadhani ni kwa nini inakuwa hivyo? Drop comment yako kwenye comment section, sisi wenye mwezi tutaishi nayo ya. So that's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavo TV, pia kutufollow kwenye social platform zetu zote za Gavoo Media. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with The Viral. We're out.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.